Kuanzia 15.
Matendo ya Mitume sura 4 kuanzia mstari wa 15.
Yes.
Biblia inasema kwamba wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema,
Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakawa wanasemezana wao kwa wao wakisema,
"Tuwafanyie nini watu hawa?
tuwafanyie nini hao watu?
Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao,
Inajulikana kwa watu wote walioko Yerusalemu ya kwamba miujiza ambaye ni mashuhuri imefanyika na watu hawa,
wala hatuwezi kuikana.
wala hatuwezi kataa ile miujiza imetendeka,
Lakini neno hili lisije likaenea katika watu,
lakini neno isije ikatambaa na ikaenda kwa watu sana,
na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili."
na tuwatishe au watu wasihubiri Injili, wasiseme kwa jina la Yesu tena.
Wakawaita, wakawaamuru wasiseme kabisa,
Wakawaita, wakawaamuru wasiseme kabisa,
wala kufundisha kwa jina la Yesu.
wala kufundisha kwa jina la Yesu.
Petro na Yohana wakawajibu
Petero na Yohana wakawajibu, wakawaambia,
wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi
kama ni haki mbele za Mungu tuwasikilize nyinyi kuliko Mungu.
kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe,
Jihukumuni nyinyi wenyewe.
maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Haleluya! Mungu wa mbinguni anawatafuta watu ambao wameamini jina la Yesu. Haleluya! Mitume wakawa wameliamini jina la Yesu na wakawa wanafanya miujiza kwa jina la Yesu. Basi majaribu yakaja, watu wakashikamana, wakawainukia, wakawekwa kwa baraza, wakaambiwa tusisikie mkihubiri na hilo jina, tusisikie mkitaja hiyo jina. Lakini mitume wakasema, na kweli kabisa hatuwezi zuilika kusema ukweli kupitia jina la Yesu. Bwana atukuzwe. Haleluya. Kuna hali ambazo tumepatana nazo katika maisha na wakati mwingine imetuzuilia, haleluya, imetuzuilia kumuona Bwana. Yaani wewe ulikuwa unafanya miujiza, yaani wewe ulikuwa unahubiri ukweli, lakini kwa sababu watu walikuhukumu, kwa sababu watu wamekuingilia, sasa hutaki kukiri Yesu ni Bwana, sasa hutaki kutamka jina la Bwana. Sasa kwa sababu wamekuonya, kwa sababu wamekukanya, kwa sababu wamekunyamazisha, natamani tuwe na roho kama iliyokuwa na mitume. Mitume wangenyamazishwa, mitume wangeonywa, mitume wangekatazwa, wakasema basi nyinyi wenyewe jihukumuni. Lakini ukweli ni kwamba kile tumejua, tumejua na hatuwezi zuilika. Tuendelee.
Nao walipokwisha kuwatisha tena wakawafungua,
Wakashikwa tena wakafungwa na wakatishwa,
wasione njia ya kuadhibu kwa sababu ya watu.
wakashindwa kuadhibu. Bwana atukuzwe. Haleluya. Ukisimama na ukweli mbele ya watu, ukweli itakutoa kwa watu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Haleluya. Ukisimamia ukweli wa Mungu mbele ya maadui na mbele ya watu ambao wanakuona kabati, wapendwa, hata kama unachafuliwa, wewe simamia ukweli. Hata kama unaudhiwa, wewe simamia ukweli. Hata kama umedharauliwa, wewe simamia ukweli. Hata kama umechukiwa, wewe simamia ukweli. Ule ukweli utafanya wale ambao wanakuhukumu waogope kukuangamiza kwa sababu unasimamia ukweli. Bwana apewe sifa. Tuendelee.
Kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka.
Kwa kuwa watu wote walikuwa wanamtukuza Mungu kwa sababu ya miujiza ilikuwa inatendeka.
Maana umri wake yule mtu aliyefanyiwa ishara hii ya kuponya ulipita miaka 40.
Umri wa ule mtu ambaye alikuwa amegonjeka na alikuwa kwa shida. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Alikuwa na umri ambao ulikuwa umezidi miaka 40. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuendelee.
Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao,
Wakati walitolewa gerezani, Na walifungwa kwa sababu ya kuhubiri ukweli. Wapendwa, hatujachukiwa kwa sababu ya vile tuko wabaya. Haujaonewa kwa sababu ya vile wewe ni muovu, lakini wengine wamekuchukia kwa sababu ya ukweli ambao umebeba ndani yako, ambao unaendaga ukiongea. Leo ningetamani ongea na mtu mmoja na nimwambie ya kwamba usikate tamaa, usivunjike moyo, waendelea kuongea ukweli, waendelea kuhubiri ukweli, waendelea kuambia. Kama uko na kipawa ya muujiza, enda ukaponye. Kama umepewa kipawa cha kinabii, nenda ukatabiri. Haleluya! Kwa sababu wakati umesimama na ukweli, ukweli utakutetea. Tuendelee.
Wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya. Ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno moja la Mungu kwa ujasiri.
Walipokusanyika wakamtukuza Mungu. Haleluya. Jehova Mungu, kuna watu wanawatafuta ndani ya kanisa. Haleluya. Kuna watu Roho Mtakatifu anawatafuta ndani ya kanisa. Haleluya. Kuna watu Mungu anawatafuta hapa Naivasha. Naongea na huyo mtu ambaye anatutazama kwa mitandao. Naongea na huyo mtu ambaye ako kwake nyumbani. Naongea na huyo mtu ambaye amefinyiliwa. Nimwambie katika kufinyiliwa kwako, Yesu anatafuta watu ambao watakuwa mashahidi wa kweli, watakuwa mashahidi ambao watashuhudia ukuu wa Bwana, watashuhudia matendo ya Jehova. Mitume wakasema hapana, sisi hatutaonywa, sisi hatutanyamazishwa. Wakakusanyika mahali, wakashikana mikono, wakaomba Mungu wa mbinguni, na mahali pale pakatikiswa. Leo ninatangaza na kutabiri ya kwamba mahali mtakutana mtakatifu mwenzako, wakati ambapo mnamtukuza Bwana, hata kama umefinyiliwa na shida, hata kama kwako kuna lalwa njaa, hata kama kwako maisha ni ngumu, waendelea kumtukuza Bwana, waendelea kumuinua Jehova, waendelea kumngojea Bwana, wewe endelea kuinuka na maombi, waendelea kuinua imani yako, waendelea kufungua macho yako na kuelekeza uso wako mbele za Bwana. Wale mitume walishikwa na wakawekwa gerezani. Hata baada ya kuwekwa gerezani, nafurahia Mungu wa mbinguni ambaye alikuwa amewasimamia, ambaye Yesu alikuwa ndani ya mioyo yao. Nashukuru Yesu wa Nazareti ambaye alikuwa pamoja na wao, na wao walikuwa wanamshuhudia akisulubiwa na kuangamizwa. Haleluya! Wakasema hatutakwama kuhubiri, hatutakwama kuomba, hatutakwama kutangaza neno. Hata Herode na watu wote wa dunia wakakusanyika, wakamsulubisha wakimwangamiza. Lakini wao wakasema hapana, sisi tutamtazamia Mungu wa kweli, sisi tutamhubiri Mungu wa Israeli. Haleluya, asifiwe Bwana Yesu. Mahali walikutana wakaomba, walikuwa mashahidi wa kweli. Wameonywa, lakini wanasema no, tuonye lakini tutahubiri, tufungie gerezani lakini tutahubiri. Ninyime chakula lakini Yesu ni Bwana. Renti ikose lakini Yesu ni Bwana. Maisha ikuwe ngumu lakini Yesu ni Bwana. Haleluya. Wakristo kama hao watatoka wapi?
Mungu anawatafuta watu kama wale, watu ambao hawatakata tamaa, hata wakati ambapo kuna uzito, wakati ambapo kuna ugumu, wanakiri Yesu ni Bwana. Haleluya. Yaani mahali wamekutania wanaomba, nchi inatetemeka. Tumalizie.
32 kuendelea. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe,
Haleluya. Wale watu wakawa na imani. Leo nafurahia Mungu wa mbinguni jioni ya leo. Haleluya. Kwa sababu kuna jamii iko mahali, kuna jamii imefurahia mahali, kuna jamii imekusanyika mahali. Haleluya. Jamii, baadhi ya jamii ya walioamini walipokusanyika wakasema hakuna kitu ya mtu, hakuna kitu ya mwingine. Haleluya. Wakati ushirika wako na Mungu inaingia sana, elewa kuna vitu vitaondoka. Wakati ushirika unakuja sana na Mungu, kuna marafiki lazima waondoke. Kuna vitu vya unafiki ulivyovipata kwa njia isiyo ya kweli lazima zitaondoka. Haleluya. Kuna watu ambao walikuja kwa maisha yako hawakuwa wa kweli, ni lazima wataondoka. Tuendelee na neno la Mungu.
bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda,
Wakashirikiana kwa vitu vyote.
wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi,
Mitume wakaenda wakishuhudia na wakitoa ushuhuda habari ya kufufuka kwake Yesu kutoka wafu, kwa wafu.
na neema nyingi ikawa juu yao wote.
Haleluya.
Amen.
Geukia jirani mwambie ukitaka neema. Haleluya. Neema ikaonekana kwa wote.
Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji,
Yaani neema ikija mahitaji inaondoka. Leo nasema Mungu wa mbinguni akuondolee mahitaji. Wewe ubebe mahitaji ya Mungu. Ubebe mahitaji ya kuombea watu wa Mungu. Yaani ukae mtu ambaye ana mahitaji yake. Wewe mtu ambaye anaonekanaga na mahitaji yake, lakini umebeba mahitaji ya Jehova. Umebeba mahitaji ya wengine. Praise the name of the Lord. Wale wanafunzi wakawa na imani moja, wakawa na ushirika moja. Tuendelee.
Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadiri alivyohitaji. Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha, akaiweka miguuni pa mitume.
Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Wapendwa, wakati utakuwa na imani ya Mungu, wakati utakuwa na imani na Mungu, haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Hakunanga uchungu. Haleluya. Sijasema uza, lakini hakunanga nini? Kwa sababu ni Mungu amekupatia. Haleluya. Natamani Mungu akupatie imani kama ilikuwa na mitume. Mitume hawangezuilika, imani yao haingezuilika. Sio gereza ingewafanya wasiokoke, lakini wewe kulala njaa, Yesu siku hiyo hayuko. Kukosa fare ya kukuja kanisani ni kama Mungu wako hayuko. Shindwa shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani fare tu umekosa. Challenge ya kupanda moto kwa shilingi 100 tu ya kutoka Kanjo mpaka Kabati. Wakati hakuna, sasa siku hiyo ni kama Mungu amekuacha. Sema Bwana Yesu nisaidie. Haleluya. Leo asubuhi nilikuwa nauliza Mama Sara, sina fare, tutatembea miguu. Nilikuwa nataka nisikie vile atasema. Gari iko mbali, tutatembea miguu. Haleluya. Niambia na watoto, nikamwambia ni wawili. Utabeba moja, nibebe moja. Tuende kanisani. Haleluya. Nikaona moyo wake haitaki hiyo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lakini hivyo Roho amesema niko na hamu, nikasema saa hii tunaenda miguu. Haleluya. Saa moja tulikuwa tumechomoka. Haleluya. Kwa bahati nzuri kufika barabarani gari ikakuja.
Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Mungu wa mbinguni anawatafuta na anatafuta kanisa ya watu ambao wataamini Mungu hata wakati kuna ugumu, anaweka ugumu kando, anasema Yesu ni Bwana. Haleluya. Yaani hujakula kitu tangu asubuhi, hujatoka kanisani, lakini hata sasa hivi tunaenda Midhuni, nimeambiwa Shaledi anaenda huko akaripoti huko, lakini akifika pale aseme Yesu ni Bwana, na jioni ataenda apange kazi ya wenyewe. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Si Mungu akupatie neema kama ilikuwa na mitume. Si Mungu akupatie kibali kama ilikuwa na mitume. Si Mungu akuweke ushuhuda kwa kinywa chako kama vile aliweka mitume. Si Mungu wa mbinguni akupatie ushuhuda kama mitume walikuwa naye. Si Mungu wa mbinguni akutumie katika kutenda miujiza. Yaani hata watu wakitaka kukuhukumu wanakosa njia. Si Mungu wa mbinguni apitie katika wokovu ulio ndani yako. Oh, haleluya. Kujidhihirisha kwa wengine ya kwamba huyu hata mkimhukumu kuna kazi ambayo amefanya. Leo ninaashiria kibali ya kwamba ionekane kuna kazi umefanya. Kazi hiyo itakuwa ya maombi, kazi hiyo itakuwa kazi ya huduma, kazi hiyo itakuwa kazi ya kutabiri, kazi hiyo itakuwa kazi njema, kazi hiyo itapendeza Mungu wa mbinguni. Moto wa Roho ndani yako itawaka. Hata baada ya kuwekwa gerezani moto haukuzima. Hata baada ya kuchukiwa na watu moto haikuzima. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu natangaza neema iliyo ndani yako haitazimwa, maombi iliyo ndani yako haitazimwa, baraka iliyo ndani yako haitazimwa, ndoto iliyo ndani yako haitazimwa, kama ya mitume haikuzimwa yako haitazimwa. Vipawa ziko ndani yako lazima zitokee katika jina la Yesu Kristo. Vipawa vilikuwa ndani ya mitume, wakakamatwa wakawekwa gerezani, wakaonywa wasihubiri hilo jina, lakini wakainuka na nguvu nyingine jipya, wakatembea wakihubiri kwa nguvu, wakatembea wakihubiri na ushujaa zaidi, na ushajii na ujasiri sana. Natangaza ujasiri wa Bwana iwe juu yako, natangaza neema ya Bwana iwe juu yako. Wewe hautazuiliwa na hali unapitia, wewe hautazuiliwa na hali ya kazi, hautazuiliwa na uchungu uko naye, hautazuiliwa na maisha uko naye. Hey, ninaashiria neema ya Bwana. Hey, ninaashiria kibali ya Jehova. Hey, ninaashiria baraka za Bwana. Hey, ninaashiria nguvu za Bwana. Hata kama utapitia kwa moto, hiyo moto haitakuzuilia kuhudumu, hiyo moto haitakuzuilia kuomba, hiyo moto haitakuzuilia. Haleluya. Praise the Lord. Haleluya. Yule mtoto ambaye tulifundishwa hapa na vijana, ana watoto wa Sunday school, yule kijana mpotefu, huenda na kukula shida ikumzuilia kufanyika mtoto wa baba yake. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Naomba usimame kwa miguu yako. Haleluya. Alafu nataka uone hiyo hali unapitia. Bwana atukuzwe. Haleluya. Yaani hao ni watu wanakusukuma, hautahudumu, hautakaa, hautafanya, hautatenda. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Alafu mwambie Bwana, kwanza mwambie hiyo shida. Wewe njaa hutanizuilia kuabudu Mungu. Wewe uchungu hautanizuilia kuabudu Mungu. Kukosa pesa hutanizuilia kuabudu Mungu. Mimi nitasimamia Mungu wa kweli. Nitasimamia Mungu aliye hai. Nitasimamia Mungu wa mbinguni. Natamani ufungue kinywa chako. Yule mtoto hata kama aliteseka aliitwa mtoto wa baba yake. Ndani ya roho yake iliandikika ako na baba. Licha ya kwamba alibeba mali yake, iliandikika ako na baba mahali. Na huyo baba atarudi kwake. Hata kama atafanyika mtumwa atarudi kwake. Nasi ni vizuri tu ufungue kinywa chako umwambie Bwana, najua nimepitia uchungu, najua nimepitia mateso, najua nimepitia dhihaka, najua nimepitia uchungu. Bwana nisaidie, naomba nikaweze kusimama na neno lako Bwana, na ili nitangaze ukuu wako, na ili nitangaze wema wako. Baba wa neema nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie. Nakamata kila anga na kila madhabahu ya kuzimu ambaye angesimama, na achilia neema kama ya mitume ishuke juu ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanatazama na wale ambao wako hapa hekaluni, Bwana ukawasaidie na neema yako iwe juu yao. Natabiri baraka, natabiri neema, favor na hata kibali kwa jina la Yesu Kristo. Baba, wanapojiombea, wanapojitoa katika hizo hali ambazo zimewazuilia, wewe utawasaidia na utawapatia kauli Bwana ya kusimama na neno lako na ukuu wako. Pokea sifa zote, utukufu hata na heshima kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.